Okay. Tuanze
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين القائل من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. Tumekomea katika mlango faslun fima yataallaqu bilmayiti min ghaslihi wa takfinihi wa salati alayhi wa dafnihi, mlango ambao unafungamana na maiti, min ghaslihi, kutokana na kumosha kwake, kumogesha kwake, wa takfinihi, na kumkafini kwake, wa salati alayhi, na kumsalia maiti, wa dafnihi, na kumzika. Tukakomea katika watu ambao wawili hawaoshwi wala hawasaliwi. Tukaanza na shahidi. Wa amma shahidu, na ama shahidi, fala yusalla alayhi, na huyu shahidi wala hasaliwi katika bishujaa. Wathnani la yughassalani, na wawili hawaoshwi, wala yusalla alayhima, na wala hawasaliwi juu yao hawa wawili. Ashahidu fi ma'rakati almushrikin, wa kwanza ni shahidi ambaye amekufa katika vita vya mushrikin. Wasiqtu, na wapili, wasiqtu alladhi lam yastahilla sarikhan, na wapili ni mtoto ambaye ameharibika ndani la tumbo ya mamake, anaitwa tisha. Kiswahili tisha, asiqtu, mtoto ambaye amefariki kabla ya kutimia muda wake, au umetimia muda wake lakini amefariki ndani ya tumbo la mamake, au ametoka akapiga kelele moja, au haraka moja ametikisika kidogo, au ametoa pumzi kidogo akafariki hapo hapo, ndio anaitwa siqtu. Wasiqtu alladhi lam yastahilla sarikhan, na huyu tisha ambaye lam yastahilla sarikhan, ay lam yarfa sautahu sarikhan, hakuinua sauti yake kupiga ukee, yani kupiga kelele, kutoa sauti, hakuinua sauti yake kupiga, kutoa sauti, yani kupiga kelele. Tafsiri ya Kenya kupiga ukee. Na huyu sibti na ana taarifu yake na anayo namna zake, kwa namna tatu, na shahidi pia wako namna tatu, tawataja. Wa amma shahidu, katika Ibn Qasim, na ama shahidi fala yusalla alayhi, na huyu shahidi wala hasaliwi juu yake sala ile ya maiti, wala yusalla alayhi, wala hasaliwi juu yake, kama dhakarahu almusannifu, kama alivyotaja musannif, biqaulihi, kwa neno lake, wathnani, na wawili, la yughassalani, hawaoshwi, wala yusalla alayhima, na wala hawasaliwi hawa wawili juu yao. Ahaduha, wa kwanza, ashahidu fi ma'rakati almushrikina, wa kwanza ni shahidi ambaye amefariki katika vita vya mushrikini. Wa huwa, naye ni yule ambaye huyo shahidi, man mata fi qitali alkuffari bisababihi, ni yule ambaye amekufa katika vita vya makafiri, bisababihi, kwa sababu yake huyo kafiri. Sawa. Sawaun qatalahu kafirun, sawa sawa amemuua kafiri mutlaqan, yule kafiri moja kwa moja amepigana vita huyu Waislamu na makafiri, Muislamu akapambana na kafiri uso kwa uso, kisha kafiri akamuua Muislamu, ndio hii sawaun qatalahu kafirun mutlaqan, sawa sawa amemuua kafiri mutlaq, moja kwa moja kafiri amemuua Muislamu, sawa. Au muslimun khata'an, au amemuua Muislamu kwa makosa, bahati mbaya. Wapo wanapigana Muislamu na kafiri, kisha bahati mbaya pembeni yake kuna Muislamu kapiga panga kumpiga kafiri, akalihepa panga kama lile likamuingia Muislamu mwenzake. Yule Muislamu mwenzake atakuwa ni shahidi. Sawaun qatalahu kafirun mutlaqan, sawa sawa amemuua kafiri mutlaq, au muslimun khata'an, au amemuua Muislamu mwenzake lakini kwa bahati mbaya, mtu huyo atakuwa shahidi.
Au ada silahuhu ilaihi, au imerudi silaha yake mwenyewe kwake yeye. Amerusha mshale juu, ukawa kuna upepo mkali, mshale kama ule ukarudi kwake mwenyewe akafa, ikawa sababu ya kufa kwake na ule mshale wake mwenyewe, atakuwa ni shahidi. Au sakata an dabbatihi, au ameanguka kutokana na kipando chake mwenyewe, amepanda juu ya farasi, ngamia, zile purukushani za kwenye vita, ameenda mbio akaanguka kwenye kipando kama kile, ikawa ndo sababu yake akafa pale pale kwenye vita, atakuwa ni shahidi. Au nahu dhalika, au mfano wa kama haya yaliyotajwa. Fa in mata ba'da inqidha'i alqitali, lao amekufa baada ya kumalizika vita, bijirahatin fihi, kwa jeraha ambalo amelipata ndani ya vita kama hivyo, yuqta'u bimautihi, hukatwa kwa mauti yake, fiha, ndani yake, faghairu shahidin fil adhhari, basi mtu kama huyo sio shahidi fil adhhar, katika kauli adhhar, na muqabil al-adhhar shahid. Tupo. Fa in mata ba'da inqidha'i alqitali, lao amekufa baada ya kumalizika vita, bijirahatin fihi yuqta'u bimautihi minha, amepata jeraha ndani yake, ndani ya vita vile, kisha kwa jeraha kama ile ikawa ni sababu yake ya kufa, fa ghairu shahidin, basi mtu huyo sio shahidi fil adhhari, katika kauli ya adhhar, na mukabili yake ya adhhar mtu huyo ni shahidi. Hii adhhar na mukabili yake, mukabil al-adhhar, adhhar sio shahidi, mukabil al-adhhar mtu huyo shahidi. Wakadha law mata fi qitali al-bughati, na vile vile lao amekufa katika vita vya hawa bugha. Al-bugha ni watu ambao wameenda wamekhalifu amri ya imamu wao, ni Waislamu wako chini ya imamu wao, lakini ikatokea kitu labda hawakufahamiana, hawakuwafikiana, wakamkhalifu imamu wao, wakapigana vita, wakauana, wote ni Waislamu. Kwa hiyo atakayeuliwa ndani yake sio shahidi kwa sababu huku nyuma ishatangulia man mata fi qitali al-kuffari bisababihi, sawa. Wakadha law mata fi qitali al-bugha, na vile vile lau mtu amekufa katika vita vya mabugha. Bugha ni hawa watu ambao wamemkhalifu amri ya imamu wao. Au mata fi alqitali la bisababi alqitali, au amekufa katika vita lakini amekufa sio kwa sababu ya vile vita. Amekufa mathalan ana maradhi, ana ugonjwa mwenyewe, ameanguka na ugonjwa wake, au amekufa kwa sababu ya siku zake zimefika akaanguka akafa. Au mata fil qitali, au amekufa katika vita, la bisababi alqitali, sio sababu ya vita, ni yeye mwenyewe tu ugonjwa wake wa kawaida, ama siku yake ya kufa imefika, mtu huyo sio shahidi. Hukmu tajhizi shahidi. Huku kwangu anaeleza hizi anwaa za shahidi. Shahidi wako anwaa nyingi alizozitaja hapa msanifu, amewataja anwaa tatu. Hukmu tajhizi shahid, hukmu ya kumwandaa mtu aliyokuwa shahidi. Yakhtalifu hukmuhu, yakhtalifu hukmu yake. Wa aqsamu shuhadai, na vigawanyo vya mashahidi. Min nahiyati tajhizihim thalatha, kutokana na namna za kuandaa wao ni tatu. Shahidu dunya wa akhira, shahidi wa kwanza ni shahidi wa dunia na akhira. Tumesema shahidi wako anwaa nyingi. Sasa hapa anaeleza anwaa tatu ambazo biikhtisar. Shahidu dunya wa akhira ni shahidi wa kwanza, huyo ni shahidi wa dunia na akhira. Taarifuhu, taarifu yake huyo shahidi wa dunia na akhira, huwa man kutila, na ni yule ambaye ameuliwa, fi ma'arakati al-kuffari, ameuliwa katika vita vya makafiri. Wa kanat niyatuhu, na ikawa nia yake, i'laa kalimati llahi, kuinua juu neno la Mwenyezi Mungu, kuinua juu neno la Mwenyezi Mungu ambalo la ilaha illa Allah. Taarifuhu man kutila, huwa man kutila fi ma'arakati al-kuffari, nani yule ambaye ameuliwa katika vita vya makafiri. Wa kanat niyatuhu i'laa kalimati llahi, na ikawa nia yake ni kuweka juu neno la Mwenyezi Mungu. Sababu tasmiyatihi bidhalika, sababu ya kuitwa yeye huyo shahidi. Sababu tasmiyatihi, sababu ya kuitwa yeye bidhalika, kwa hilo jina, liannahu, kwa kuwa yeye yu'ta hukma shahidi, hupewa Hukmu ya shahidi fi dunya, katika dunia, inda nasi, kwa watu. Atapewa hukumu ya shahidi duniani kwa watu, ndio akaitwa shahidu dunya wa akhira. Kwa hiyo hukumu ya sababu ya kuitwa shahidu dunia kwa sababu amepewa hukumu ya shahidi kwa watu. Wakadhalika fil akhirati, na vile vile katika akhira ameitwa shahidu dunya wa akhira, shahidi wa dunia na akhira. Na kuitwa shahidi wa akhira, yuballighuhu Allahu, atamfikilisha yeye Mwenyezi Mungu maratiba shuhadai, martaba za mashahidi hao. Kwa hiyo akaitwa shahidu dunia wa akhira. Kwa sababu gani ameitwa shahidu dunia wa akhira? Kwa sababu amepewa shahidi kushuhudiwa na watu duniani, na vile vile Mwenyezi Mungu kumfikisha katika martaba za mashahidi akhira. Lakini nia yake huyu, nia yake ni kuweka juu neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hukmuhu, inakuja hukumu yake huyu shahidu dunia wa akhira, hukumu yake la yughassalu, haoshwi, wala yusalla alaihi, na wala hasaliwi vile vile. Huyu shahidi dunia wa akhira hukumu yake haoshwi wala hasaliwi. Wayukafanu wayudfanu, na vile vile anakafiniwa na anazikwa. Shahidu dunia wa akhira. Sababu adami ghaslihi, anaeleza sababu ya kutokuoshwa kwake. Sababu mtu tamjia swali vipi haoshwi, na labda ana damu zile najisi ama ana najisi nyingine, vipi haoshwi? Sababu yake ya kutokuoshwa liibqai athari shahadati alayhi, kwa kubakia athari ya shahada kwake yeye. Haithu inna alghusla yuzilu dama allati takunu raihatuhu karaihati almiski yawm alqiyama, kwa namna ambayo haoshwi, kwa namna ambayo ibakie ile damu yake, kwa ajili isiondoshwe ile damu yake ibakie, kwa sababu ile damu yake siku ya kiyama itakuwa kama harufu ya miski. Shahidu eh? Na vile vile lao ametoka amekufa bila kutoka damu, labda mtu kamnyonga, labda kampiga kabari mpaka kafa, vile vile hatooshwa. Lakini msanifu anasema wa amma najasatu ghairi dami, anasema la ama najisi isiokuwa damu, kabaulin, kama mkojo, fatajibu izalatiha, basi itakuwa ni wajibu kuiondosha, kuondosha hiyo najisi eh? Wa in addat izalatuha liizalati dami shahadati, na hata ikawa huo mkojo umeingia katika sehemu, kisha hiyo sehemu pia kuna damu ya shahidi, utaoshwa. Hata hiyo damu ikiwa itaondoka, lakini ioshwe ili mkojo uondoke, kwa sababu mkojo ni najisi. Hapo ilikuwa haiondoshi ni damu yake tu. Anasema na sababu ya kutokusaliwa kwake, sababu adami salati alaihi, na sababu ya kutokusaliwa kwake huyo shahidi dunia wa akhira, liannahu maghfurun lah, kwa kuwa yeye ni mwenye kusamehewa. Kwa hiyo shahidi dunia wa akhira haoshwi kwa sababu kama hii tulioitaja hapa, kwa sababu ibakie ile damu yake, kwa sababu ya siku ya kiyama damu yake itakuwa ni harufu ya miski. Na vile vile hasaliwi kutokana yeye ni mwenye kusamehewa madhambi yake. Shahidi wa pili ni shahidu dunia. Wa kwanza shahidu dunia wa akhira, shamtaja hukumu yake na taarifu yake tushamjua, na sababu ya kutokusaliwa kwake na sababu ya kutokuoshwa kwake. Wa pili shahidu dunia, wa pili ni shahidi wa dunia. Taarifuhu, taarifu yake, huwa man mata fi ma'rakati al-kuffari, naye ni yule ambaye amekufa katika vita vya makafiri. Wakanat niyatuhu dunyawiyatan, na ikawa nia yake ni nia ya kidunia. Sawa, nia yake ya kidunia, kanaini alghanaimi, kama kupata ghanima. Watu wakishapigana vita wakishauana pale, baadaye watu wanapata ghanima zile. Au sum'atan, au sum'ati baina nasi, au kutaka kusikika, kujulikana, kutaka umaarufu kwa watu, yule alikuwa hodari bwana katika vita. Sawa, huyo ndo shahidi dunia. Man mata fi ma'rakati al-kuffari, amekufa katika vita vya makafiri. Lakini tofauti yake huu na ule wa kwanza, tofauti yake wa kwanza nia yake ilikuwa kuweka juu neno la Mwenyezi Mungu la ilaha illa Allah. Huyu wa pili nia yake ilikuwa ya kidunia, kupata ghanima au kutaka kusikika kwa yeye ni hodari katika vita. Sababu tasmiyatihi bidhalika, sababu ya kuitwa kwake kwa hilo shahidi dunia, li'annahu yu'ta hukma ash-shahidi fi al-ahkam ad-dunyawiyati, kwa kuwa yeye anapewa hukumu ya mashahidi katika hukumu za kidunia. Yule ya kwanza anapewa hukumu, yu'ta hukmu shahidi fi dunya inda an-nas, Lakini hukumu yake za kiakhira, na amepewa hukumu shahidi kwa watu wamemshuhudia. Lakini huyu li'annahu yu'ta hukma shahidi fi al-ahkam ad-dunyawiyati wala yu'ta martabata ash-shuhada'i yawm al-qiyamati bisababi niyyatihi ad-dunyawiyya, wala hapewi martaba hizi za mashahidi siku ya akhira, siku ya kiyama, kwa sababu ya nia yake ni nia ya kidunia. Hukmuhu, hukumu yake ka hukmi shahidi dunya wal akhirah, hukumu yake huyu kama shahidi wa dunia na akhira, kwa sababu amekufa katika vita. Tupo kwa sababu amekufa katika vita vya makafiri. Kwa hiyo hukumu yake haitotofautiana na ule hukumu wa kwanza, lakini tu shahidi yake ni shahidi wa dunia, kwa sababu mambo yake ya kidunia. Hatopewa shahidi hukumu shahidi fil akhirah. Hukumu yake fala nughasilhu, wala hatumuosha mtu kama huyo, wala nusalli alayhi, wala pia hatutomsalia, wanukafinuhu, na tutamkafini, wanudfinuhu, na tutamzika. Hukumu yake kama wa kwanza. Watatu, shahidu al-akhirah, ni shahidi wa akhira. Wahum kathirun, na hawa ni wengi shahidi wa akhira. Awsalahum ba'dhuhum ila 70, baadhi yao wanazuoni wamewafikisha mpaka 70 hawa shahidi wa akhira. Wamefika baadhi yao wanazuoni mpaka 70 katika vitabu vikubwa vya juu, Baijuri na vingine wawezekana wametaja, lakini baadhi yao wamefikisha mpaka 70. Kama mtu ambaye ameuliwa anapigania na nafsi yake ama anapigania mali yake, na mabtun, mtu aliyokufa na ugonjwa wa tumbo, walghariq, na mtu aliyokufa na maji, mfano amegharikika na maji amezama, walhariq, na vile vile mtu ambaye ameungua. Sababu tasmiatihi bidhalika, sababu ya kuitwa kwake hilo shahidu akhira, liannahu, kwa kuwa yeye yusamma shahidan fil akhira, huitwa shahidi wa akhira, la fi dunya, sio shahidi wa akhira, sio shahidi wa dunia. Fayuballighuhu Allahu maratiba shuhadai fil akhira, basi Mwenyezi Mungu atamfikisha yeye katika maratib, martaba hizi za shahidi fil akhira, siku ya akhira. Anasema msanifu hapa, na vile vile mtu aliyeuliwa kwa dhulma, mtu ameuliwa kwa dhulma, walmayit, na mtu aliyokufa fi zamani taun, katika zama za taun, wa fi talabi ilmi, na mtu ambaye amekufa katika kutafuta elimu, sawa sawa yupo katika mji wake, lakini yeye ni talabu ilmi, anatafuta elimu, au amekufa amesafiri, ametoka ameenda kutafuta elimu akafa, ima katika kutafuta elimu kwake yupo darasani anasoma. Hapa anasema walau ala firashihi, japokuwa yupo katika kitanda chake, mtu yupo katika godoro lake amelala kabisa, kisha akafa, fil hali yeye ni mtu mwenye kutafuta elimu, basi mtu kama huyo atakuwa shahidi. Naam. Hukmuhu, hukmu yake ka hukmi ghairi shahidi, huyo hukmu yake kama hukmu ya mtu ambaye sio shahidi. Fayughassalu, basi ataoshwa, wayukafanu, na vile vile atakafiniwa, wayusalla alaihi, na atasaliwa, wayudfanu, na atazikwa. Kwa hiyo zile shahidu dunya wa akhira hatosaliwa wala hatooshwa, lakini atakafiniwa na atazikwa. Na huyu shahidu dunya naye ni kama shahidu dunya wa akhira, hatosaliwa hatooshwa, lakini atakafiniwa na atazikwa. Na huyu shahidu akhira wa mwisho kabisa atasaliwa, ataoshwa, atakafiniwa, atasaliwa, atazikwa. Naam. Hapo tunasema wakadha law mata fi qitali albughat, na vile vile lao amekufa katika vita vya mabugha ambao wamekhalifu amri ya imamu wao. Kwa hiyo mtu kama huyo atakuwa sio shahidi, faghairu shahidin fil azhar. Wathani, na wapili katika wale ambao wametajwa hawaoshwi wala hawasaliwe. Wathani asiktu alladhi lam yastahilla, hii maana lam yastahilla ay lam yarfa sautahu sarikhan, hakuinua sauti yake hali ya kupiga kelele, hakuinua sauti yake hali ya kupiga kelele. Tafsiri ya Kenya, hakuinua sauti yake hali ya kupiga ukee. Ndio huyo asiktu, ni ima amekufa kabla ya miezi yake, kabla ya kutimia, amekufa labda miezi minne mitano, au amekufa miezi sita au baada ya miezi sita, au amekufa tayari ashakamilika katika kutoka kwake pale akafa, ndio imetoka Sauti labda au nafsi imetoka pumzi au haraka moja ameinua mkono labda au mguu amechezesha kisha akafa, ndio inaitwa asiktu. Yule ambaye ametoka tena akazaliwa akakaa kidogo anaitwa njiti, eh? Njiti. Lakini huyo asiktu ndo tisha. Wasiktu na wapili ambao hawaoshwi wala hawasaliwi, asiktu ni huyu ambaye mtoto amepomoka ameanguka kabla ya siku zake. Alladhi, ambaye lam yastahilla ay lam yarfa sautahu sarikhan hakuinua sauti yake kupiga kelele. Fa in istahalla sarikhan, na hata akiinua sauti yake kupiga kelele au baka au amelia, fa hukmuhu, basi hukumu yake kalkabiri, kama mkubwa. Yani maana yake ataoshwa, ataswaliwa na atazikwa. Sawa, siktu ziko namna tatu. Ya kwanza amekufa lam yarfa sautahu sarikhan, hakuinua sauti yake kupiga kelele. Kwa hiyo hukumu yake huyo hatooshwa, hatosaliwa, lakini atazikwa, atakafiniwa, atazikwa. Kisha msanifu anasema fa in istahalla sarikhan, basi akipiga ukelele, ni akitoa sauti, yarfa sautahu sarikhan, akiinua sauti yake kupiga kelele, au baka au amelia, fa hukmuhu kalkabiri, basi hukumu yake kama hukumu ya mkubwa. Wasiktu, na hii siktu bitathlisi sini, kwa tathlisi sini, yani sini hii kwa namna tatu inasoma: asiktu, asaktu, asuktu. Tupo ndio hii bitathlisi sini kwa haraka tatu hii sin, asiktu, asaktu, asuktu. Alwaladu annazilu, taarifu yake huyu asiktu, alwaladu annazilu qabla tamamihi, ni mtoto ambaye ameanguka au amepomoka kabla tamamihi, kabla ya kutimia kwake. Maakhudhu min as-suqut, ni yenye kuchukuliwa kutokana na kuanguka. Ndio mtoto huyu ambaye ameanguka kabla ya kutimia siku zake. Masailun hukmu tajhizi siktu, ni na hukmu ya kumwandaa huyu siktu. Katika kitabu changu anaeleza taarifu siktu, taarifu ya huyu siktu, mtoto ambaye amepomoka ameanguka. Huwa alladhi kharaja min batni ummihi qabla tamami ashhurihi. Hilo taarifu yake ni mtoto ambaye ametoka, kharaja min batni ummihi, ametoka katika tumbo la mama yake, kabla tamami ashhurihi, kabla ya kutimia miezi yake. Wahiya sittatu ashhurin, nao ni miezi sita. Wayakhtalifu hukmuhu biikhtilafi halatihi, na inakhtalifiana hukumu yake kwa kukhtalifiana hali zake. Huyu mtoto ameanguka. Halatu siktu, hali za huyu mtoto ambaye ameanguka, thalathatun, ni tatu. Ya kwanza, in dhaharat fihi amaratu alhayati, ikidhihiri kwake yeye amaratul hayati, ni dalili za uhai ama alama za uhai zikidhihiri kwa huyu mtoto ambaye ameanguka. Maanake ikidhihiri kwake yeye alama za uhai kama vile tulivyotangulia, ikiwa amepiga ukelele au ametoa sauti au ametoa pumzi, anasema sarikhan, kupiga sauti, kupiga kelele, au taharukihi, au kutikisika kwake, au tanafusihi, au kutoa pumzi kwake. Fa hukmuhu kalkabiri, basi hukumu yake ni kama mkubwa vile. Akiwa ametoa sauti, ikidhihiri kwake yeye amara za uhai, dalili au alama za uhai ikidhihiri kwa huyo siktu, fa hukmuhu kalkabiri, basi hukumu yake ni kama mkubwa vile. Fayughassalu, basi ataoshwa, wayukafanu, na vile vile atakafiniwa, wayusalla alaihi, na atasaliwa, wayudfanu, na atazikwa. Akiwa amezaliwa zimeonekana kwake alama za uhai, ima ametikisika au ametoa sauti amelia, au ametoa pumzi, hata haraka moja tu, mfano ametikisika, ametikisa kidole, mguu, lakini imeonekana ametikisika, alama za uhai. Kwa hiyo itakuwa fa hukmuhu kalkabir, hukumu yake kama mkubwa. Naui ya pili, in lam tadhhar fihi amaratu alhayati, ikitodhihiri kwake yeye alama za uhai. Ya kwanza tumesema ikidhihiri kwake yeye alama ya uhai, hukumu yake kama mtu mzima, ataoshwa, atakafiniwa, atasaliwa, atazikwa. Ya pili, ikitodhihiri, isipodhihiri kwake yeye alama au ishara za uhai, walakin dhahara fihi, lakini imedhihiri kwake yeye Mabda'u khalqi adamiyin, mwanzo wa umbo la kibinadamu. Ameumbwa mfano pande la damu, lakini shaanza kudhihiri kichwa mfano ama mkono, tupo imedhihiri kwake kiungo chochote cha binadamu kinajulikana, bwana hichi kiungo cha binadamu, mkono, kichwa, karasin kama kichwa, au yadin au mkono, au rijlin au mguu. In lam tadhhar fihi amaratu alhayati, wa pili huyo haikudhihiri kwake yeye alama za uhai, lakini imedhihiri kwake yeye umbo la kibinadamu, kichwa, mkono au mguu. Sio lazima viwepo vyote hivyo, chochote kimoja kipatikana, ima kichwa ama mkono ama mguu, kipatikana kimoja miongoni mwa hivyo ikajulikana, bwana hichi ni kiungo anacho binadamu kamili, na binadamu aliyokamilika na kiungo kama hichi. Fa hukmuhu, basi hukumu yake yughassalu, hukumu yake ataoshwa, wa yukafanu, na atakafiniwa, wala yusalla alaihi, na wala hatosaliwa, wa yudfanu, na atazikwa. Inda Ibn Hajari, kwa Imam Ibn Hajari kuna ikhtilaf baina Ibn Hajari wa Imam Ramli. Kwa hiyo hukumu yake inda Ibn Hajari yughassalu, ataoshwa, wa yukafanu, na vile vile atakafiniwa, wala yusalla alaihi, na wala hatosaliwa, wa yudfanu, na atazikwa, inda Ibn Hajari, kwa Imam Ibn Hajar. Wa inda Imam Ramli, na kwa Imam Ramli tafsil, kuna tafsil. In kharaja qabla 6 ashhurin, akitoka huyo mtoto kabla ya miezi 6, fayughassalu, basi ataoshwa, wayukafanu, na atakafiniwa, wala yusalla alayhi wayudfanu, na wala hatosaliwa na atazikwa, akitoka kabla ya miezi 6. Hapa amewafikiana na Imam Ibn Hajar. Tupo Imam Ibn Hajar amesema fa hukmuhu, hukumu yake huyo mtoto ambaye ametoka lakini haikudhihiri ishara au alama za uhai, lakini imedhihiri kwake yeye kiungo cha binadamu chochote kile, kichwa, mkono, mguu. Kwa hiyo hukumu yake kwa Imam Ibn Hajar haina tafsiri kwa baada ya miezi 6 au kabla ya miezi 6. Moja kwa moja hukumu yake kwa Imam Ibn Hajar yughassal, ataoshwa, wa yukafanu, na atakafiniwa, wala yusalla alayhi, hatasaliwa, wa yudfanu, na atazikwa. Kwa Imam Ibn Hajar kwake yeye hamna khilafu kuwa baada ya miezi 6 au kabla ya miezi 6. Tumesema hukumu yake kwa Imam Ibn Hajar, huyu mtoto ambaye amezaliwa bila alama za uhai, lakini amedhihiri kwake yeye kiungo cha binadamu, kwa hiyo ataoshwa, atakafiniwa, lakini hatosaliwa na atazikwa kwa Imam Ibn Hajar. Kwa Imam Ramli tafsil, kuna tafsili pambanufu. In kharaja kabla 6 ashhurin, akitoka kabla ya miezi 6, fayughassalu wa yukaffanu wala yusalla alayhi wa yudfanu, kama Imam Ibn Hajar kabla ya miezi 6. Wa in kharaja ba'da 6 ashhurin, na akitoka baada ya miezi 6, tupo, na akitoka baada ya miezi 6, fakal kabiri, basi hukumu yake kama mkubwa inda Imam Ramli, fayughassalu, basi ataoshwa, wa yukaffanu, na atakafiniwa, wa yusalla alayhi, na atasaliwa, wa yudfanu, na atazikwa. Tupo. Ya tatu, illam yadhhar fihi mabda'u khalqin adamiyyin, ikitodhihiri kwake yeye yale mambo mawili yametajwa, haijadhihiri kwake yeye ishara yoyote kwa yeye yuko hai, sauti ama pumzi, ama kwake in lam yadhhar fihi mabda'u khalqin, na pia haikudhihiri kwake yeye mwanzo yani wa kiungo chochote, yupo tu kama pande la nyama, kakit'ati lahmin, kama pande la nyama. Fa hukmuhu, basi hukumu yake la yajib fihi shay'un, haiwajibiki kwake yeye kitu chochote. Walakin, lakini yusannu, husuniwa kwake yeye satruhu, kumsitiri, bikhirqatin wa dafnuhu, kumsitiri kwa kitambara. Ametoka tu kama pande la nyama, sio wajibu kwake yeye chochote, kuoshwa, kufanyaje, sio wajibu, lakini husuniwa kuchukuliwa, hutiwa katika kitambara, ufunikwa, wadafnuhu, na kumzika. Ndio katika tabaa nyingine kuna abiati tatu zile katika sharh ya Bajuri imebainisha hizi anwaa tatu ambazo tumezitaja. Wasibtu kal kabiri fil wafati in dhaharat amaratu alhayati, hii ndio ile ya kwanza. Au khafiyat Wa khalquhu qad dhahara famna' salatan wa siwaha i'tubira aw ikhtafa aidan fafihi lam yajib shay'un wa satrun thumma dafnun qad nudib. Ya kwanza ndio ile ambayo tumeitaja, wasibtu kal kabiri fil wafati in dhaharat amaratu alhayat, ikidhihiri kwake yeye alama za uhai, kwa hiyo atakuwa kama mkubwa vile mtu mzima. Wasibtu kal kabiri kataja. Kwa hiyo atasaliwa, ataoshwa, atakafiniwa, atasaliwa, atazikwa. Au khafiyat, au imefichikana hiyo amaratul hayat. Au khafiyat wa khalquhu qad dhahara, lakini umbo lake limedhihiri. Famna salatan, zuia sala, hatosaliwa. Famna salatan wa siwaha atubira, na isokuwa sala huzingatiwa, maana yake atakafiniwa, ataoshwa, atakafiniwa, atazikwa. Famna salatan, zuia sala. Au ikhtafa aidan, au ikifichikana pia hiyo umbo la kibinadamu yani. Au ikhtafa aidan fafihi lam yajib shay'un, abiati nyingine imeanza shay'un, fafihi lam yajib, kwake basi haijibu shay'un kitu chochote. Thumma dafnun qad nudib, basi kuzikwa kwake ni sunna kwake. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Takomea hapa inshallah, tutakuja kuondokea katika wayuksalu almaitu witran, taondokea katika kumosha maiti.